Leo ni siku ya 29 katika mwezi huu wa tatu na ni mwaka 2022. Karibu sana mtazamaji wetu kwenye kurasa za magazeti Jumanne ya leo, ili nikusomee vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye kurasa za mbele za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Jina langu mimi ni Billy Daima, Captain, ambaye nitakuongozea gurudumu hili kuhakikisha kwamba unafahamu habari zote, na bila kupoteza wakati nianze kulisoma gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Ukurasa wake wa mbele linaandika mgogoro KKKT, Askofu Shoo hoi. Ni kutokana na sakata la dayosisi ya Konde na Lushoto, maaskofu wakutana Dodoma kuamua hatma ya Askofu Mwaikali. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Ipo habari pia inasema inauma sana, Profesa Ngowi aliza wengi, lori la kontena laangukia gari lake, afa na dereva wake. Ni profesa wa chuo kikuu cha kule mkoani Morogoro ambaye amefariki dunia jana kufuatia ajali ya gari ambayo ilitokea gari lake kudondokewa na kontena. Lakini pia nikiacha habari hiyo ya simanzi, ipo habari inasema diwani atoweka baada ya fumanizi, mwenye mke ataka CCM imlipe milioni 2.5, aokolewa mwingine huyu ampa diwani. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa ule wa 3 wa gazeti hili la Raia Mwema. Ni diwani wa wapi na amefumaniwa na mke wa nani? Utapata habari hiyo ukurasa huo wa 3. Nikiliacha gazeti hili la Raia Mwema na likamata gazeti la Mwananchi, ukurasa wake wa mbele linaandika kontena la katisha uhai wa Profesa Ngowi. Mashuhuda wasimulia jinsi ajali ilivyomuua pamoja na dereva wake. Ilihusisha pia gari la mbunge na wadau wahoji usalama wa makontena barabarani. Habari hiyo ni ya kusikitisha na kifo ambacho kimemkuta Profesa Ngowi kutokana na ajali, gari yake kudondokewa na kontena na kupoteza maisha yeye na dereva wake. Na ajali hii imetokea mkoani Pwani wakati akiwa safarini kuja jijini Dar es Salaam. Nikiliacha habari hiyo, ipo habari inasema Mwigulu aja kivingine kwa Azaki. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa ule wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Ipo habari pia inasema Mlima Kenya mtihani kwa William Ruto. Mlima Kenya mtihani kwa William Ruto. CUF yacharuka mchakato katiba kupelekwa 2025. Ni chama cha CUF yacharuka mchakato wa katiba kupelekwa 2025. Ipo habari pia nasema watu 90,000 kuula uwakala wa benki, tiketi mtandao za pamba moto, wakala wa BM aua kigombea abiria. Katika gazeti hili utapata habari hiyo, wakala wa BM aua akigombea abiria. Nikiliacha gazeti hili la Mwananchi na alisoma gazeti la Habari Leo ambalo linaandika serikali yatoa shilingi bilioni 2.5 soko la wamachinga 3,000. Tanzania yaishukuru OPEC kuwekeza bilioni 504. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo. Ajali ya roli zaua watu 14. Yumo profesa wa Mzumbe aliyeangukiwa na kontena. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo. Ujenzi bandari ya Karema mbioni kukamilika. Ukurasa wa 5 habari hiyo nayo pia imeandikwa. Lakini EAC kunufaika uwekezaji dola bilioni 8. Ukurasa wa 3 habari hiyo ipo na imeandikwa vizuri. Miradi Angels yatoa ajira 8918.
Liacha gazeti hili la Habari Leo na likamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika ajali iliyomuua Profesa Ngowi kama sinema, ilihusisha gari matatu, gari lake lililaliwa na lori, simanzi za kifo chake yatawala kila kona, wengine 7 wafariki ajalini mkoani Simiyu. Lakini KKKT yabuni tiba ya ndoa kuvunjika, ukurasa ule wa 4 utapata habari hiyo. Ni tiba gani ambayo imebuniwa na kanisa la Kilutheri Tanzania? Hapo utafahamu. Lakini CUF yaibukia kwa jeshi la polisi, ukurasa wa 4 utapata habari hiyo. Lakini OPEC Fund yapewa 5 kwa kusaidia miradi ya maendeleo. Mkuu wa jeshi Ukraine adai Urusi inaondoa vikosi vyake. NMB yazindua huduma ya wakala kwa simu za mkononi. Habari hiyo nayo pia imeandikwa kwenye gazeti hili la Majira. Nikiliacha gazeti hili nalisoma gazeti la Uhuru, ukweli daima, lenyewe limeandika ziara ya Rais Samia ufalme za Kiarabu, mambo moto moto. Mazungumzo yao yalikuwa hapa kwenye gazeti hili, utajua kile ambacho kimezungumzwa. Lakini mfuko wa mafuta kuwekeza miradi ya mabilioni Tanzania, habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 5 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini auawa na mkewe kwa wivu wa mapenzi. Taasisi zinazotoa mimba wanawake za shitakiwa, ukurasa wa 4 utapata habari hiyo. Dr. Tulia ataka mabunge kujiendesha kimtandao. Rais Samia wa Tanzania wamlilia Profesa Ngowi. Ulega ataka sekta ya uvuvi iinuliwe. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Nikiliacha gazeti hili nalisoma gazeti lako la Jamvi la Habari ambalo ukurasa wake wa mbele linaandika makundi maalum kipaumbele kwa Rais Samia. Dr. Gwajima aeleza mambo makubwa waliofanyiwa mwaka mmoja wa Rais Samia. Wazee 508,595 sawa na asilimia 67 wapatiwa vitambulisho vya matibabu bure na bima ya afya iliyoboreshwa ya ICHF. Lakini pia ipo habari inasema makao ya watoto waishio mazingira magumu yameongezeka kutoka 130 hadi kufikia 214 mwaka 2020-21. Kamati za ulinzi wa wanawake na watoto 1843 zimeanzishwa na kufanya idadi ya kamati hizo kufikia 18,186. Vituo jumuishi vya kijamii vya kulelea watoto vya mfano 30 vimejengwa katika mikoa ya Dar es Salaam 10 na Dodoma 20. Serikali imeanzisha huduma za usuluhishi na msaada wa kisaikolojia kwa njia ya mtandao. Wahitaji 203 walihudumiwa. Uanzishaji wa barabara ya wazee umezidi kupunguza mauaji ya wazee kutoka 190 mwaka 2015 hadi 54 kufikia Februari 2022. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Kifo cha Profesa Ngowi chashtua wengi. Msemaji mkuu wa serikali aipongeza NCAA kwa uhifadhi wa Ngorongoro. Ukurasa wa 8 utapata habari hiyo. Lakini Tanzania yaishukuru Open Fund kusaidia miradi ya maendeleo. Ukurasa wa 4 habari hiyo ipo. Leo habari kubwa ambazo Zimejitokeza kwenye kurasa za magazeti ni nyingi, na mojawapo ni kifo cha Profesa wa Mzumbe, Profesa Ngowi, ambaye ama kwa hakika kifo chake kimeteka hisia za watu wengi ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kutokana na mchango mkubwa wa Profesa Ngowi katika taifa hili la Tanzania. Mwenyezi Mungu ilaze pema roho ya marehemu, lakini pia awarehemu wafiwa wote na awape tumaini la milele. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Ndivyo ninavyohitimisha kurasa za magazeti leo Jumanne ya tarehe 29 ya mwezi wa 3 2022. Jina langu mimi naitwa Billy Daima.